Disappointed. Huyu ni Kalekye, one of the girl mwenye alipatikana kwa hizo video. Amekuja kwa interview but vitu zote zenye ameongea ni za uongo, and as you can see huyu girl, huyu Kalekye wetu ako na mimba already. But guys, let me tell you something. Huyu msichana anasema ati alipatana na huyu mzungu ndio akaitishwa namba akapeana, alafu akaenda place yenye alikuwa anaenda, alafu tena baadaye huyu mzungu akamtumia nini? Location. Kumtumia location, yeye hakuenda. Can you join the dots? Ati mara alimwa. Alafu wasichana wote mbona mnasema mko 19 years? Wasichana wote wa Kenya hata ukuwe na 40 years wanasema wako 19s. So hivi ndio anasema. Ati aliniambia ataniwekea biashara nitoke block. 19-year-old lady who appeared in the viral videos of the Russian guy, kumbe yeye ndio alikuwa anatoa Murussia block. The Russian guy was selling this video on Telegram and other platforms to make money. One word for this Kenyan lady. So huyu Kalekye ama Kamba, lakini aache kutuona kama matonya yake. As you can see, ako heavily pregnant na najua hata alienda kwa huyo mzungu akaenda hey, afterwards. Imagine kalienda. Naona Wakenya wanareactia hiyo nini. Kuna huyu anasema mlituachia Gulf, acha tukule jasho yetu. Sema 35 years old not 19. Pole sana my dear. That lesson teaches you something. Can remember story of a Kenyan lady named Faith Cherop and Russian man. It was sad. A woman without standards is a very dangerous woman. The value of a woman is definitely by her standards and principles. Being poor doesn't necessarily mean you should stoop low. Are you expectant? Continuing resting in peace too. I know her, she's from Kitale. It's part of life, young lady. Keep it up. Take heart, dear. Hugs, dear. I can feel you. All the best, sister. Good work and congratulations. This one is not 19. She is much older. Wanaume sisi kwisha, hata huyu Mungu tunusuru. Russian man apewe zawadi na mabwana yao mabwana juu wamejua ukweli wanaishi na magaidi. Sasa wapi hiyo business? Murashia hana huruma, anakula hadi mjamzito. Weka mawe, jishinde ushinde. Kwani siku hizi, kwani siku ya kwanza ushakulwa we, you are very cheap? Ati Mrussia handsome. Mimi kitu iliniokoa ni ati sijui kizungu. Angekuwa ananiambia kila kitu, ningekuwa zile za yes yes, haki dunia simama nishuke. Ungekuwa salama kunywa maji, piga tizi kwa wingi. Ungua salama kunywa maji, piga tizi kwa wingi. Kufeni kabisa. Kama huyu ni 19, mimi sijazaliwa. Eti 19. Tayari amewapa biashara za magonjwa. Huyu jamaa alikuwa anachagua warembo. Hiyo sura yako imechomeka. Hiyo sura yako imechomeka sana, najua huwezi kuwa 19. Labda mtoi wako ndio ako 19 na wewe uko 40 and above. 19 wapi? 35. Na kwani are you pregnant? Nauliza, kwani alikuwa na yellow shirt only akiwa na hawa ladies wote? Kunywa dawa. Atuambie vile mechi ilikuwa. Kwani 19 wa siku hizi wanakaa hivi? Kukumanga yeye. Kaburi pia ina smile kwako. Mimba inasema aje? Hiyo mimba ni ya Murashia tena? We Wakenya na miaka za uongo, uzuri sura na mwili unasema. Shenzi sana wewe. Eti 19 years. Mwache jokes. Miaka ngapi eti? Take heart. Yote ni maisha tu. 19 years we, si watu mnaenda mbio mbio.
Mshahara wa tamaa. When you see a white man, you only think about money. Pole sana. Na uko na mimba kubwa tu na unaruka na Warasha. Sasa umejiua pamoja na mtoto bure kabisa. 19 years old sio Kenya. Nikiwaambia natembeza omena mwacheka. Haya, honeni sasa miujiza huko. Na mimba ya Murashia ati 19. Ala, mimi nikasema nini? Ukedi shida zao. 37 ama 19. Tamani mbaya. Toka hapa. Huyo demu hakusikia mzuri. Alisema atamutoa kitu sio block. Atamtoa kutu sio block. Aha. Sema 2 years. Lakini mbona mademu wa Kikuyu wanaangushwa wa Kenya hivyo yawa? Huyu ni Mkenya. Kampuni ni yake, wacha ajiri wenye anataka. 38 years. Kutolewa kutu block. Evil people and pretenders will go from bad to worse, fooling others and others fooling them. Tumbo ni ya Atwoli kubafu. Nyanya haongei urongo. Kashajazwa kitu. Rest in peace. Don't be cheap like that. Even in the Bible, it has been written that my body is the temple of God. Wewe ni bure kabisa. Tamaa itawamaliza kabisa. Unawacha Kenyan men unachukua Burugwai bure kabisa. 36 years na bado. Hiyo sura ni ya 19 years surely. Punguza uongo wewe. Huyu ni 36. Rest in peace mama, na 19 years yako. Kwani lazima utaje 19 years? Hiyo mimba ala at 19. Go and see the doctor please for the advice. Stop abusing 19. It is 40 year old. Don't you know that a madman is more sensible than 5 women with PhD? At her own risk. Toa hiyo ball bafu. Sema 26 years not 19. Unajua mtoto wa 19 years kweli? At 19. She is still a baby. I cannot judge her. Si hata wewe ulienjoy the moment. Aha, ulale. Respect Russian. 19 na hii kitambi. Hawa wasichana wetu wametuangusha sana. At age of 19 years, mzazi amekupeleka shule then you go and do your own things. Cheap is also expensive. You said 19 years? She's my friend. Last year aliturn 36 years. Pole sana but anaweza revenge kama ako na hasira sana. Hii matetea ndio ya 19 au 39. So guys, what do you think about this lady? Kindly let me know at the comment section. We, mambo ni mengi, masaa ndio machache.